Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazidi, na kuomba tu subscribe, like na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Manchester United imeshinda game yao ya October 2-0 against Sunderland. What's your take?
Hata kama wanasema ati si huwa tunashinda mara moja kwa mwezi, sijui ati si ni mademu ni kitu inakuja mara moja kwa mwezi. But hii ni mwanzo mpya. Ukiona hata gola alikuwa mwingine, si ule mwenye tumezoea. Na ni gola ako na composure. Yani mtu ametulia, hata ukiona zile ball zenye anapiga ametulia. So watarajie mengi. Ukiona kwa defense pia kama itakuwa venye ilikuwa leo, pia kumekuwa na composure mid. Although silly mistake tu kidogo kidogo ndo zenye zinaweza tupeana. But in general mimi naweza sema Manchester at least wakicheza venye wamejaribu leo, wakiutilize zile chance zenye wako nazo, tunaweza pata hizo mabao. Mount aendelee na hiyo roho, aamke akuwe ule Mount mwenye alikuwa Chelsea, at least abebe jina. Then ukikuja mtu kama Ben pia aendelee na hiyo roho, akiendelea na hiyo consistent, at least ataonekana hapo kwa score sheet mahali as in top top kiasi. Then kitu yenye naweza ambia Amorim pia sijui kama kuna beef yeye na Mainoo ama shida ni nini, but mi naweza omba kama Bruno anaweza songa mbele, Mainoo acheze hapo, wazoeane na Casemiro, ama hata kama Ugarte, although Ugarte naye pia ako na ile ego fulani ya kusema ati yeye ni ball carrier. So kama Bruno anaweza songa mbele kidogo, Mainoo a retain hiyo namba. Kuna World Cup mbele atakuwa amemsaidia. Juu Mainoo ni mtu mwenye anaweza deliver. Then ukikuja kwa mawinga leo Mbeumo amekuwa na shida kidogo. Amepoteza zile open chances, but najua ata correct hizo kwa hizo games zenye zinakuja. Akiendelea hivyo hivyo atakuwa fiti. Cunha naye, Cunha ni mzuri, but ako na ile ya kusema ati nataka nijifungie mabao. Game ya leo amefanya hiyo kitu. Game ya Brentford tena alikuja akafanya hiyo mistake. So akikuja tu acheze na teamwork. As in, kama mtu ako kwa position, mpe ball. Maybe yeye ndo anaweza score, ako kwa position ya kuscore. Ni team ndo imewin. Yeye amescore lakini team imewin. Than kusema ati wacha mimi ni score, yani ikuwe kama mimi ndo nimebeba timu, hapana. Wacha waende kama team. Yeah.
Manchester United ni timu ambayo tulikuwa tunajua mostly inakuanga hatari zaidi towards the end of the match. Na ukiangalia hii season mechi kadhaa zimepita, mmekuwa mkifunga tu bao zenyu first half, second half hakuna bao inakuja. Kulingana na wewe ni does it concern you that ni ile system yenu ya kuongeza pressure towards the end of the match inapotea?
Yeah, naweza sema inapotea juu unapatanga mostly Amorim akiwa Sporting walikuwa wanafunga hizo mabao za mwisho mwisho huko. Alikuwa mtu wa kugeuza, but Manchester mimi naweza sema maplayer wako somehow lazy, na ukipata mtu ako lazy dakika za kwanza, usitarajie ati dakika za 80s atakuwa amechangamka. Hiyo ulezi atakuwa ameongeza. So maybe kuna kale ka spirit kenye wako nako, hata kama formation inasumbua, but mimi naweza sema labda kuna kale ka spirit kenye wako nako, yani fighting spirit hawana. Wakipata fighting spirit watakuwa best.
Man of the match kwa hii game yenyu.
Man of the match mimi napea nani Amad, ameplay role ingine mzuri kwa defense, amedefend kwa mbele, amejaribu, but nilikuwa na furaha mwanzo, furaha imekuja ikaharibika mwisho. Matokeo ya game ya pili imeenda against my expectation, na naomba tu pia sisi Liverpool watarajie tu venye Chelsea mwafanya, watarajie kwetu tena same same. Hatutaenda tuna uoga, tunaenda kama mababe. Yeah.
Sawa sawa. Thank you.